Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.
Ndugu wajumbe wa kikao chetu hichi adhim cha utekelezaji wa maelekezo ya Tume ya Dini Taifa kilichofanyika mkoani Tanga, wilaya ya Korogwe, katika hadhara iliyofanyika kwa Mheshimiwa Mufti wiki mbili zilizopita. Katika utekelezaji wa kikao hicho, ofisi ya Shekhe wa Mkoa ikaonelea hii ni fursa adhim ya kukutana na viongozi wetu wa misikiti pamoja na kata kupeana mikakati juu ya masuala mazima kwa ujumla ya maendeleo ya Waislamu katika misikiti yetu na katika kata zetu. Ndugu viongozi wenzangu, nataraji mnatambua kama ambavyo inavyotambulika na wengi katika nchi. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndio taasisi kongwe, lakini si kongwe tu, bali ni taasisi ambayo yenye dhima kubwa kwa Waislamu wa Tanzania. Lakini si hivyo tu, ni katika taasisi ambayo imejiimarisha kuanzia msikiti, kata, wilaya, mkoa mpaka taifa. Ni taasisi pekee yenye uongozi uliokuwa umekaa kimsonge. Lakini ndio taasisi ambayo yenye waumini wengi kuliko taasisi nyingine. Acha mazoea, baadhi yetu bado tunaitekeleza kwa nashidi, kwa mashairi, lakini si katika utekelezaji wa namna ambavyo inavyotakikana. Baadhi ya viongozi bado hawajitambui mpaka sasa, bado hawapo tayari kubadilika mpaka sasa, bado hawapo tayari kuacha mazoea yale ambayo yaliyotufanya tuweze kushindwa kusonga mbele katika maendeleo. Lakini katika taasisi kubwa iliyoenea Tanzania nzima, inasikitisha kuona kwamba ndio taasisi inayokosa maendeleo, hali ya kuwa misikiti yetu tunayo mingi sana katika mkoa wetu, na misikiti yetu ina waumini wanaosali sala tano kata zetu. Walilahi alhamdu, ni jambo ambalo kila mara napenda kulizungumza mahala popote bila kuona aibu, na nikizungumza ninazungumza kwa ushujaa na kuwataka viongozi wote wa kata ya mkoa huu wa Singida Twendeni Makuro tukajifunze. Makuro wameweza kutumia nafasi zao kwa kujitambua na kuwaunganisha waumini na kuweza kuhakikisha wanapata maendeleo makubwa. Kupitia kikao hichi nichukue fursa hii adhimu kumpongeza Shekhe wa kata ya Makuro, japo hapa sijamuona, lakini na maimamu wake naona wengine wapo, kwa kukubali maelekezo yanayotoka kwenye ngazi za juu na wao kuyachukua kuyafanyia kazi. Hatimaye Makuro imekuwa ni nuru ya mkoa wetu wa Singida. Yote zikiwa hivyo ilivyo Makuro, nina hakika mkoa wetu wa Singida utakuwa ndio mkoa namba moja katika maendeleo kitaifa kwa sababu za kimsingi zifuatazo. Moja, ni mkoa wa kilimo wa mazao yote yanayokubalika, mazao ya chakula, lakini mazao ya biashara. Mkoa wa Singida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha kwa neema hiyo. Hiyo sifa ya kwanza. Lakini ni mkoa ambao bado una maeneo makubwa ya ardhi. Sisi wana Singida, kazi yetu kubwa, uchumi wetu mkubwa, kwanza kabisa ni katika kilimo. Tukichukua fursa hii adhimu ya kutumia utaratibu kama ambavyo walivyotumia ndugu zetu wa Makuro kuhakikisha kila msikiti unapata shamba lao kwa uchache hekari 3-4. Mfano msikiti wetu huu wa Taqwa hapa unao uwezo wa kuchukua eneo la ardhi mahala popote ndani ya mkoa huu wa Singida, mahala ambapo penye rutuba iliyopendeza na yenye kuzalisha. Tukajikuta kwamba nafasi ya kilimo peke yake inayo mchango wake mkubwa wa kuweza kuwakwamua Waislamu wa mkoa wa Singida kutoka katika unyonge wa kimaisha na kwenda katika fahari ya maisha ambayo hayo tunayoyasema siku zote kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Kwa hiyo ubora wa maisha yetu ambayo tunayemwomba Mwenyezi Mungu tunaweza tukaubadilisha ukawa ni maisha yaliyo bora kupitia kilimo, ikiwa tutakuwa tayari kutumia nguvu kazi ya waumini wetu katika misikiti yetu na kutaka misikiti yetu ibadilike. Hili linawezekana. Wamewezaje Waislamu wa Makuro katika kata nzima ya Makuro kuhakikisha kila kata, kila msikiti umepata eneo la shamba? Kwa hiyo viongozi, mashehe wa kata, nyinyi ndio wenye dhamana ya baraza kwa mujibu wa maelekezo ya kiongozi wetu Shekhe Mkuu na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mwenyezi Mungu amhifadhi, akisema kwamba baraza hili wenyewe ni mashehe, wenyewe Ni maimamu.
Amin.
Na ndio maana kupitia hilo anataka kuimarisha baraza kupitia wenye baraza ambao ni maimamu na mashehe wa kata. Hawa makatibu kazi yao kama hiyo naona, lakini kwa bahati mbaya sana makatibu wetu wa mkoa huu wa Singida kila pahala, lakini sio wewe bwana, hayupo katibu wa Masjidi Taqwa alifikiwa wa mashehe wa wilaya juu ya vichwa wa mashehe wa mikoa. Wasemaji wakuu katika baraza letu kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kuanzia msikiti, msemaji mkuu wa msikiti ni nani? Ni nani? Atasema katibu, lakini kupitia maelekezo ya nani? Ya imamu. Kwa hivyo kupitia kikao hichi sasa, maimamu eleweni, katika misikiti yenu nyinyi ndio wawakilishi wa mwanzo wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na nyinyi ndio wasemaji wakuu katika misikiti yenu. Ikija kata, msemaji mkuu katika kata ile sio katibu, bali isipokuwa ni nani? Ni shekhe wa kata. Kwa hiyo katika yanayopaswa kuwajibishwa, maimamu ndo anapaswa kuwajibishwa kama hawajasimama sawasawa kwenye nafasi zao za kujitambua, kuwawajibisha, kuwaelekeza waumini. Lakini na mashehe wa kata mnachukua nafasi ya pili ya kuwajibishwa pale ambapo mnapokuwa hamjitambui, kama ambavyo mashehe wengine mpaka kwenye kata zao huko barabarani kabisa wameshindwa kutumia nafasi zao. Unakuta mabaa tu yanaongezeka, mengine mpaka karibu na misikiti huko. Kiulizwa wewe shekhe wa kata, alafu umekaa umenyamaza. Na kumbe tunazo sheria za mipango miji. Jambo linapotaka kufanyika katika mji, katika eneo, mtu kaja tu na fedha zake, kanunua nyumba, ile nyumba ni ya kuishi. Sheria inasema kwanza kile anachotaka kukifanya pale aombe mabadiliko ya matumizi ya kiwanja. Hilo mnalielewa? Hilo mnalielewa? Mnaelewa hilo? Hamuelewi? Munajenga imani na matumaini kwa waumini wetu. Baadhi ya mashehe wa kata wengi wameona nafasi kubwa katika uongozi wa ushehe wao wa kata ni kuhakikisha kuhangaika na masuala ya usajili wa ndoa tu, ni kuhakikisha wanahangaika na kusikia wapi kuna msiba, basi yeye ndiye akasimamia ule msiba tu, ni kuhakikisha wapi kuna khitma, shekhe wa kata aende akasimamie khitma, kitoka hapo pewe 10,000 na 20 basi. Lakini tumeshindwa kuwajenga viongozi waumini katika kuwajengea uwezo wa wao wenyewe kubadilika na kuleta tija kwa Waislamu. Kadhalika na maimamu wengi, kazi zetu ndo zimekuwa hizo. Ni misikiti michache ambayo unayoweza ukaikuta ina harakati na ina malengo. Mwanzo mwanzo nikiwa nimeingia kwenye nafasi hii, dhana yangu ilinielekeza kwamba fursa pekee ya mashehe wa kata ni kuhakikisha kila shekhe wa kata katika kata yake anapata orodha ya Waislamu wanaoishi Katika kata yake, lakini anaweza kujua ndani ya kata yake kuna wajane wangapi, kuna mayatima wangapi. Matokeo yake, kwa kuto kujitambua mashehe wa kata, tumezidiwa na mabalozi wa nyumba kumi, ambao balozi wa nyumba kumi anajua hesabu ya wananchi wake wa nyumba kumi. Lakini mashehe wetu wa kata wengi wetu hawana sensa ya Waislamu wanaoishi katika kata yao. Tuna watu wasiojiweza katika kata zetu. Kuna maskini, kuna mayatima, kuna wajane na kuna wagane, sio kwa wanawake tu, na kuna wanamume wapo ambao waliokuwa hawana uwezo na wapo kwenye kata yako. Katika utawala wa Saidina Umar.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.